Katika malengo ya Mungu bila sisi kujua. Leo nataka kuzungumza ama kufundisha kuhusu kuijenga imani. Kuijenga imani. Imani hujengwa. Na kama haujaijenga imani, hauwezi kuwa na msimamo wa kumiliki. Kwa nini? Kwa maana lazima ujue kwamba hii safari tunayokwenda ni safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hatujamwona Mungu kwa macho, lakini tunaamini yuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndiposa inaitwa safari ya imani. Maana ile safari si ya imani, ni kile kitu unakwisha kukiona. Lakini wewe una kitu kinakusukuma kukuonyesha hakika Mungu yuko. Na Bwana Yesu asifiwe. Bila imani ni ngumu sana kumiliki. Tunatembea kwa imani, bila imani hatuwezi tukamgusa ama tukaugusa moyo wa Mungu. Tunatembea kwa imani. Na ninaomba Mungu akusaidie katika jina la Yesu, maana huu ujumbe hakika utakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ninauhisi ndani yangu utakusaidia. Imani hujengwa kupitia neno la Mungu. Kwa hivyo ili imani yako ikue, lazima uwe msikiaji sana wa neno. Na nikagundua kitu kimoja, kwa nini imani za watu wengi ni dhaifu? Kwa sababu kuna vitu wamevifungulia masikio kuyasikia, ambayo inafanya imani yao inakuwa dhaifu. Wanaposikia jambo lolote hawana msimamo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya maamuzi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu masikio yao wamefungulia sana kusikia vitu vingi ambavyo si kile kinachohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaweza kuona ya kwamba siku moja Yesu alimwambia Martha ya kwamba Mariamu amelichagua fungu jema. Alikaa kwenye miguu ya Yesu amsikize nani? Yesu. Na Yesu alikuwa anasema huyu amelichagua fungu jema ambalo halitaondolewa. Lilikuwa na maana kubwa sana. Yaani kile anakisikia kitampatia nguvu kubwa sana kupita kile Martha alikuwa anajishughulisha nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunajishughulisha sana na vitu vingi, lakini kumbe kunatakiwa kitu kimoja tu kinachoitwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nisikize. Kwa hiyo ili imani yako ikue, lazima uwe msikiaji wa neno. Neno linajenga imani ya ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Sasa kile kitu kinafanyika unapokula neno la Mungu na kulisikia, hicho ni chakula cha kiroho. Kinamfanya roho aliye ndani yako anajengeka. Na anapojengeka anakuwa na nguvu ya kushuhudia, kukushuhudia. Unajua Ibrahimu ili akamtoe Isaka ilihitaji imani. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia vile anasema alipokuwa anaenda kumtoa Isaka, anasema hivi, najua Mungu anaweza akamfufua. Yaani ndani yake hakuona kupoteza. Haleluya. Ndani yake hakuona nini? Kanisa, hakuona nini? Kupoteza. Hakuna kitu kibaya kama kila wakati unapomfanyia Mungu unaona kama umepoteza. Na kile unaona umepoteza ni kwa sababu ndani haujashuhudiwa. Maandiko yanasema hivi, Roho mwenyewe wa Mungu hushuhudia ndani na roho zetu. Tuko pamoja? Kuhusu mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Kuna mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, lakini mpaka usikie msukumo yule wa ndani, usikie kuzungumzia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unakaa unaweza ambia mtu, nimekaa nimesikia Mungu amenizungumzia. Yaani unasikia ule msukumo, unasikia Mungu anakupatia uhakika. Haleluya. Na ndiposa Ibrahim mara nyingi alikuwa anasema najua hakika Mungu atafanya. Alikuwa na uhakika, sikubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani, ujumbe wetu nimesema ili uijenge imani yako. Kile kinachoweza kusaidia kuijenga imani yako si kitu kingine, ni roho, ni neno la Mungu. Fungua pale kitabu kile cha Warumi. Kitabu cha Warumi mlango 10:17. Bwana asifiwe. 10 Sikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia kunakuja kwa neno la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi imani chanzo chake. Kuna chanzo cha imani. Kile unasikia sana kinajenga mtu wa ndani. Jifundishe kukataa kusikia vitu vingine. Lakini kuna watu masikio yao hayataki kupisha kitu kingine, anataka kusikia kila kitu, na ndiposa wanakuwa na imani iliyo dhaifu, maana yale mambo yameingia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo, ili imani ikakue. Sasa unaposikia na kusikia, unaanza kusikia mara nyingi, unaanza kushuhudiwa na mtu wa ndani. Unaanza kusikia sauti ya mtu wa ndani. Unaanza kusikia Mungu anakushuhudia, ombea jambo hili. Unaenda safari, Mungu anakushuhudia, hapa kuna kitu lazima wewe usimame kwenye nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusikia, imani inajengeka unaposikia. Haleluya. Unapokosa kusikia, sikia, na ndiposa yani lazima uwe na tamani ya kusikia neno la Mungu kila wakati.
Amen.
Ukisikia kuna revival usikae nyumbani. Pengine huo ndio wakati Mungu ameleta, pengine hata kama ni mgeni ama ni mchungaji. Kuna siku Mungu anasema nipangie revival ya siku 3, siku 4. Nataka kuzungumza na watu wangu. Nataka kuinua imani yao. Nataka kuwajenga. Nataka kuwapatia mwelekeo.
Amen.
Neno la Mungu linapeana mwelekeo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe unaweza ukasikia na ukasema kuanzia leo mimi naenda hivi sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa imani inakuja kwa kusikia. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwe na imani? Kwa sababu imani si kuona, ni kuamini bila kuona, ni kuona kwa ndani. Ni neno la Mungu linakupatia kuona kwa ndani. Haleluya. Imani si kuona kwa macho, ni kuona kwa ndani. Na kama wewe ni mtu haupati nafasi kabisa kusikia neno la Mungu, unakuwa na imani ya vuguvugu, imani ya kwenda na upepo. Biblia inasema tena tusio watoto wa kuchukuliwa na kila aina ya upepo. Mtu anayechukuliwa na kila aina ya upepo ni mtu hana imani, hana maamuzi. Imani inakupatia kuelewa mahali nipo ni pasawa, maamuzi nimefanya ni ya sawa.
Amen.
Haleluya. Kama una imani utabebwa bebwa, utakuwa unaambiwa hey, wajua tamka hata mambo yako hayaendi vizuri, wacha tukupeleke mahali. Sasa wewe unabebwa bebwa, maana jambo la kwanza anayetenda miujiza ni Mungu wa imani. Lazima uanze kumwamini Mungu wako, haleluya, na watu wamuone Mungu wako kwako. Sema asante Bwana. Haya, sikia. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili Mlango 5. Tuko hapa. Haya, Wakorintho wa pili mlango 5, sote kanisa kama tumefika tunasema amina.
Amina.
Tusome tu mstari wa 7.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Rejelea tena.
Maana twaenenda kwa
Wacha nisome. Maana twaenda kwa imani, si kwa kuona. Hilo ndio jambo. Tunakwenda kwa nini? Kwa imani, si kwa kuona. Kwa hivyo unaona imani ni ya muhimu sana. Si kwamba tumeona ndio tunaenda. Kuna ule msukumo, kuna ule ndani, kuna kule kuzungumziwa, kuna kule kunenewa na Mungu, kuna kule unasikia msukumo, unasikia mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Imani ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu wa Mungu. Kuna vitu kama hausikiaji na hujakaa hata ukasikia hata kuguswa wala msukumo. Oh, leo tunahitaji tukuombee uanze kupokea kitu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Imani si kuona. Soma tena dada.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa
Tunaenenda kwa imani, si kwa kufanya nini kanisa?
kuona.
Kwa kuona. Kuna kile mtu mwingine, na ndiposa unaweza kuona kwamba watu wengi hawana imani, watu wengi wanapenda vitu vya kuona, na ndivyo shetani amevifanya. Ndiposa unaweza kuona anointing, unaambiwa ukijipaka, ukijichukua hii maji, ukichukua hii majani uweke ndani ya kibeti chako, pesa zitajaa. Ukichukua mchanga ufanye hivi, unafanya uchawi bila kujua. Haleluya! Na unakuwa kamchawi kadogo ambavyo, Bwana Yesu asifiwe, havihitaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wanatengeza vitu vya kila aina. Wameona okay, hao watu hawataki neno na tunataka tupate pesa kutoka kwao. Kile tutafanya, tutanunua leso zile za 200 na tuziandike majina, upako usioweza kuisha. Alafu sasa tuwapelekee, tuhakikishe kila leso upako usioweza kuisha 1,000 moja. Si hiyo watu watanunua wengine 5. Mpaka unamwambia hata mamako, unampigia simu, mimi nakutumia leso ya upako, unaipeleka kwa posti basi na kwenda, maana kwa sababu hivyo ndio umejengwa imani yako kwa kuona, hauna ile imani ya ndani. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Wajua mimi nafundisha mafundisho ya watu wakubwa, sifundishi mafundisho ya watoto, ya watu wazima. Sema hichi ni chakula cha watu wazima. Biblia inasema siku moja Paulo alienda kwenye kanisa akasema, kile chakula nimekuja nacho sitawapatia, maana nyinyi bado ni watoto. Ikiwa ndani yenu kuna hasira, kuna fitina, kuna nini, hichi nyinyi mwataka maziwa bado. Haleluya. Lakini hapa sasa ni watu wa kula gogoro. Haleluya. Mwambie mtu hapa alikula gogoro hapa. Bwana asifiwe. Sasa sikia, Biblia inasema imani, tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Na ili uweze kujua imani, lazima ujue kwamba ndani lazima uwe na msukumo, lazima uwe na kitu kinakushuhudia. Huwezi kupenya kama haujashuhudiwa jambo. Kuna watu kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe, kuna watu huwa wanashuhudiwa vitu vibaya, na kila wakati anatoa, utasikia kile kitu kinatoka ndani yake. Mimi nashuhudiwa kuna watu watakufa karibuni. Nashuhudiwa kuna watu wataondoka. Nashuhudiwa. Yaani sasa hiyo ni roho tunataka tuipige katika jina la Yesu. Maana huyo si roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kukushuhudia kifo. Roho wa Mungu anatushuhudia uzima. Roho wa Mungu anatushuhudia utele. Haleluya. Kuna watu yani wanaishi hata wakilala ndoto zao wanaotaka uchafu mwingi badala ya kuota usafi. Kwa sababu ya nini? Neno halimo ndani ya watu hao. Twende kitabu cha Waibrania 11. Waibrania 11.
Msomee mstari 1:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Lakini pasipo imani haiwezekani kufanya nini?
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kama huna imani huwezi kugusa moyo wa Mungu. Utagusa watu na utagusa vitu, lakini moyo wa Mungu hutagusa. Maana Mungu anataka kuiona nini? Imani. Siku moja wanafunzi walimwambia, walipokemea pepo, waliposhindwa, walienda kwa Yesu. Bwana, mbona sisi hatukuweza? Akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Hamkuwa na imani. Unakemea ndio. Kuna wakati hata unaomba ndio, lakini hauna imani. Ni kuomba. Lakini kuomba kuna imani, nimekuambia ni msukumo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna ndugu mmoja alikuja akaniambia ana jambo hili na lile na hili. Nikamwambia hili jambo utafaulu. Akaniambia pastor, haiwezekani kabisa kufaulu kwa sababu ya hili. Nikamwambia hapana, mimi sasa sikuambii, nakwambia kwa imani. Na kama wewe hauna imani, chukua imani yangu, tembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokwenda kile kilikuwa hakiwezekani, Mungu akamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi akaja na tatizo lingine kubwa. Alipokuja akanielezea na amekata tamaa sana. Nikamwambia sikia nikwambie, usikate tamaa, twende tuombe. Kaingia kwa ofisi nikamwambia piga magoti, nikamwombea. Nikamwambia nenda, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki moja alirudi tena. Akaniambia, Pastor, nakumbuka kuna wakati uliniambia kama sina imani nibebe yako. Unajua hata juzi uliponiombea, nikasema si nibebe ile ile imani ya pastor tena. Bwana asifiwe. Na amerudi na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ameniambia atakuja kushuhudia hapa kanisani. Sasa mambo mengine ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinachoitwa imani. Imani ni kuamini, yaani Mungu anaweza. Sema Mungu anaweza. Hebu sema Mungu anaweza. Tena sema Mungu anaweza. Sema naamini ndani yangu ya kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kinachotakikana. Hiyo ndio inayoitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo.
lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
yasiyoonekana bado. Endelea.
kwa jinsi alivyomcha Mungu
Vile alivyomcha Mungu. Wakati unamcha Mungu, unakuwa karibu na Mungu. Mungu anaanza kukuzungumzia hata mambo ambayo hayajawahi kuwepo. Nuhu hakuna wakati alikaa akaona dunia imeisha. Lakini kwa imani, nimekuambia imani ni Mungu ananena kwa ndani. Unasikia hili ni uhakika, Mungu ameongea, nina uhakika. Kuna wakati wengine wanakuuliza una uhakika na hilo jambo? Nina uhakika. Haleluya. Imani si kubahatisha. Imani ni uhakika wa kile unaamini. Nina uhakika, ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuamini 100%, si kuamini 75. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa Nuhu, nataka utengeze safina na hivi na hivi na hivi. Basi maandiko yanasema akafanya nini? Hiyo ni ngapi? Ni 6 7. Soma dada.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina Apate kuuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Hey! Akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Pasipo imani kuna vitu huwezi ukarithi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha neno ambalo ni kubwa sana, ambalo limebeba uwezo na limebeba maisha yako ya kutembea na imani katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Imani si kuona. Imani ni kuamini. Nataka tujifundishe na familia moja katika Biblia, tuweze kuiona. Kuna mtu aliinuka katika hiyo familia akawa na imani kubwa sana. Imani ile si ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ruth, soma kitabu cha Ruth.
Wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane na wewe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hichi kilikuwa ni kipindi si kirahisi. Kuhusu Naomi na mme wake walikuwa wamebarikiwa sana, wameketi Bethlehemu ya Yuda. Na katika Bethlehemu siku moja palitokezea njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile njaa ilipotokezea, bwana yake Elimeleki na Naomi wakaondoka wakaenda nchi ya Moabu ili wapate kujisaidia, maana shida imetokea Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa ni Wayahudi ama Waisraeli, lakini kitu kimoja kilikosekana ndani yao ni imani. Wakati wamekaa mahali pa kubarikiwa, shida ilipotokea hawakusimama kukabiliana na shida, waliondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unapoketi kuna maandiko yanakuambia kwenye kitabu cha Mhubiri, kuna kila wakati kuna jambo chini ya jua. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kung'oa. Si kila siku mambo itakuwa nywele. Na ndiposa neno la Mungu linakujenga kukusaidia wakati hali zinabadilika, unaweza baki bado umesimama kwenye shida. Si kuondokea shida, shida haiondokewani. Shida unakabiliana nayo, kwa maana Mungu anasema nitapita pamoja na wewe. Na ndiposa Daudi anasema hata nijapopita kwenye bonde la uvuli, Bwana yuko pamoja na yeye. Kwa hivyo hakuna kitu kitaniondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kitaniondoa. Kwa hivyo walikaa. Sasa shida, maandiko yanasema kukawa na njaa upale Bethlehemu. Bethlehemu ni mji umebarikiwa. Bethlehemu ndio kuna ahadi ya kuzaliwa Yesu. Bethlehemu ni mji wa kinabii. Hapo ndipo Mungu amewaweka, na njaa ikatokea. Njaa ikitokea, bado Mungu atasababisha ukaishi. Haleluya. Hawa jamaa walipoona njaa imetokea, wakatoka wakakimbilia Moabu. Walipofika Moabu hawakukaa, Elikana akafariki. Kulikuwa na watoto wake wawili, Maloni na Kilioni.
Wote wakaoa kule Moabu, naye pia akakufa. Maloni akakufa na Kilioni wakakufa. Akabaki Naomi na wale wasichana wawili wameolewa. Na wanajua Bethlehemu, sheria za Bethlehemu, huwezi olewa kama ulikuwa ushaolewa, labda mtu wa jamii tena yule wa ndani ama ndugu yake, la sivyo hakuna mtu mwingine atakuoa. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walipokaa pale wakasikia Mungu amebariki watu wa kwao. Naomba katika jina la Yesu, wale walikuacha ya kwamba pengine mahali huko hauko mahali pasawa, wapate ripoti Mungu amekubariki katika jina la Yesu. Natangaza wapate ripoti Mungu amekubariki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mara nyingine hatukai kwa Mungu kwa sababu tunakaa hata kama tunapigwa, tunasukumwa, tunasukwasukwa, tunafanywa huku na kule, bado tunabaki tumesimama ili utukufu wa Bwana ukaonekane. Haleluya. Sasa maandiko anasema Naomi akawaambia, wanangu, mkono wa Bwana umekuwa kwangu mzito, na nimesikia huko kwetu Mungu amebariki. Na sasa wanangu, naombeni muweze kufanya nini? Na wafungua kwa moyo wangu, rudini kwenu Moabu, mwende mkaolewe. Maana mkifuatana na mimi, hata nikipata mume leo, mimi nimezeeka, naweza zaa tena na mtoto akaoa, haiwezekani. Kwa hivyo nawafungua. Haleluya. Aliposema hivi, wale wasichana wote wawili wakasema, mama mkwe, tunakupenda, hujawahi kutukosea, sisi tutakwenda na wewe. Akawaambia, jamani, msiende na mimi, afadhali nawatakia mazuri. Yule mwingine akamwambia, basi mama mkwe, leo umesema. Akambusu akaondoka. Rutu hakuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mwenzako ameondoka, shemeji yako ameondoka, na wewe je? Akamwambia, mama, mimi sitaondoka, mimi nitakuwa na wewe, mahali utakwenda nitakwenda, na kuanzia leo Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakufa nitakufa. Oh, haleluya! Hiyo inaitwa imani. Haoni kitu ndani ya Naomi, hakuna kitu ambacho kinamfanya anang'ang'ania Naomi, hamna. Kile anakiona ndani ya Naomi, Naomi kwao kuna Mungu mkubwa. Mimi nafuata yule Mungu wa Naomi, yule Mungu ambaye anatengezaga visima mahali hakuna njia, anayetengeza njia mahali hakuna njia, anayechimbua visima kwenye jangwa. Huyo ndiye Mungu mimi nafuata. Haleluya! Oh, haleluya! Maandiko anasema akaambiwa na Ruth. Hebu tusomee hapo mahali ulisoma.
Naye Ruthu akasema, 16.
Nikwambie mstari gani? Niko yangu 1:16. Tuko hapo kanisa. Endelea dada.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache,
Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache mama.
nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Kuna kitu kimoja kinachochea Ruth ili apatane na Naomi, kwa sababu Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia. Haleluya! Imani inakuja kwa kusikia. Amesikia Mungu huyu alikaushaga bahari, wana wa Israeli wakapita. Akasikia matendo ya huyo Mungu wa Israeli, akamwambia mama, mimi sikuangalii wewe, mimi naangalia Mungu wako. Usiniambie nisikufuate. Mahali utalala nitalala, kile utakula nitakula, kile utakufa nitakufa. Kifo ndio itanitenganisha na wewe, lakini mimi sitakuacha, na usiniambie tena na usiregelee. Maandiko anasema alipoona amekaza akaamua kumwacha. Haleluya! Jamaa huyu mama alikuwa na msimamo. Haleluya! Imani yake ilikuwa inamwambia mimi simwangalie mama. Wacha nikwambie, imani ni kitu ya ajabu sana. Biblia inasema tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Angeangalia macho yake angekuwa juu ya Naomi, hangebarikiwa, lakini aliondoa macho yake kwa Naomi, akaangalia Mungu wa Naomi. Haleluya! Ondoa macho yako juu ya kile unaonaka, weka macho yako juu ya Mungu anayeweza.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiangalia mtu anaweza kesho akakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini